Kimsingi shauri hili lilikuwa linakuja kwa ajili ya kutajwa, sawa. Na kama tulivyosema toka awali, mashauri ya namna hii ni mashauri ambayo upelelezi wake unachukua muda na tumekuwa tukisikiza hiyo kila siku, sawa. Na malalamiko juu ya welfare au uzima, usalama wa washtakiwa tumekuwa tukiyasema kila siku, kwa sababu gerezani kuna changamoto nyingi zaidi kuliko uraiani. Changamoto za kiafya na huduma nyingine za kijamii ziko nyingi zaidi gerezani kuliko uraiani, sawa. Na kwa kuwa kesi ilikuwa inakuja kwa ajili ya kutajwa na upande wa serikali wamesema kwamba upelelezi hujakamilika, sisi msisitizo wetu kama mlivyokuwepo mmeusikia ni kwamba tunahitaji upelelezi ukamilike kwa wakati. Na washtakiwa wa awali wamekamatwa tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2022. Ukihesabia mpaka leo ni zaidi ya siku 140 wako ndani. Sawa. Whether walikuwa vituo vya polisi au wapi, lakini zaidi ya siku 140. Na maelekezo ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali ni kwamba upelelezi ukamilike ndani ya siku 90. Kwa hiyo upelelezi wa hili shauri uko nje ya yale ambayo yameelekezwa. Lakini pia mara kadhaa tumesikiza viongozi mbalimbali wa serikali ikiwemo rais kwamba jamani, washtakiwa upelelezi ukamilike kwa wakati. Lakini mpaka leo tunaona changamoto ya upelelezi hujakamilika kwa wakati. Lakini ndio maana tumesisitiza mahakama, kwa sababu sisi tunachokifanya ni kuiomba mahakama. Mahakama yenyewe ndio ina nguvu ya kuwaelekeza wapelelezi. Na leo mmesikia maelekezo kutoka kwa mahakama ni kwamba ambao wana changamoto za kiafya tuzidi kufuatilia wapate matibabu hayo gerezani, tutazidi kufuatilia. Lakini kwenye upelelezi amesisitiza kwamba upelelezi ukamilike ili tarehe inayofuata tuweze kujua nini kinaendelea kwenye shauri la ndugu zetu, ili kama kuna mtu ametenda basi huyo ndiye anayepaswa kushtakiwa. Kama kuna mtu hajatenda basi huyo hapaswi kushtakia, na haki inahitaji hivyo. Sawa, inahitaji hivyo. Hata yule marehemu kule angependa sana aliyemfanyia mambo hayo ndo akamatwe, asingependa mtu ambaye hajamtendea akamatwe. Sawa jamani. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza mbele ya mahakama kwamba upelelezi wa hili shauri ukamilike, na sisi tunaamini amri za mahakama zinapaswa kuheshimiwa na tunaamini wataheshimu. Kwa hiyo sisi wito wetu ni upande ule ule kwamba jamani, waendesha mashtaka tunazidi kusisitiza kwamba wakamilishe hili shauri kwa wakati, ili mwisho wa siku chujio lipite, ijulikane yupi katenda, yupi hajatenda. Kwa hiyo hilo ndo ambalo tunasisitiza zaidi. Kwa hiyo wito wetu sisi kwa upande wa serikali, wadau na waendesha mashtaka kwa ujumla, wahakikishe basi hili shauri wanakamilisha upelelezi. Washtakiwa ni wengi na ndugu ni wengi ambao wanakosa uwakilishi katika hatua mbalimbali za maamuzi. Changamoto za kiafya sio za washtakiwa wawili, ni washtakiwa wote wana changamoto hizo za kiafya. Au tunaotaja tumekuwa tukirudia kila siku kwa mtu ambaye anachuma mguuni na kueleza kwamba ukikaa na chuma mguuni muda mrefu matokeo yake yanakuwa ni kansa, hamna matokeo mengine. Kwa hiyo si vizuri magereza ikatumika sehemu ya kwamba kusababisha magonjwa kwa watu wengine au kusababisha vifo. Ni hao tunasisitiza. Diabetes sio mtu mmoja ambaye ana sukari, wengi wao wale ni zaidi ya miaka 50. Na ukishakuwa na miaka zaidi ya 50 changamoto za kiafya zinakuwa nyingi. Kwa hiyo wengi bado wana changamoto za sukari, changamoto za pressure, kama hivyo wengine wana watoto wadogo na vitu vya namna hiyo. Lakini pia wanahitaji muda wa kusimamia familia zao na mifugo yao. Ndio maana tunasisitiza hili jambo likamilike kwa wakati.
Kama ambavyo amesema wakili mwenzangu, tumekuja leo kwa mara nyingine kwenye kesi ya ndugu zetu wa Loliondo ambao wanakabiliwa na kesi ya mauaji. Sasa hoja ambazo tumezisitiza, ukiacha ukweli kwamba kuna wagonjwa, ukiacha ukweli kwamba hawa watu wamekwisha kaa muda mrefu magereza bila upelelezi kukamilika, lakini justice, haki inataka kwamba shauri hili liwe consider, litazamwe kwamba lina maslahi ya umma. Lina maslahi ya umma kwa sababu ambazo tumezieleza mbele ya hakimu kwamba hawa zaidi ya 10 ni viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi, na kwa maana hiyo kwa sasa wananchi hao hawana uwakilishi kabisa kwenye vikao vya maamuzi. Manake ni kwamba kule kwa wananchi kuna tension kubwa ambayo inawafanya kila kesi hii iitwapo wawepo mahakamani hapa. Kutoka hapa mpaka Loliondo ni zaidi ya kilomita 400. Wananchi wakija zaidi ya 100 kila kesi iitwapo, manake ni gharama kubwa, lakini pia unasimamisha uzalishaji, lakini pia ukweli kwamba Facilities za mahakama hazitoshi, inaleta vurugu, inaleta congestion kwenye mahakama. Kwa hiyo tumeendelea kutumia hoja hizo kuionyesha jamhuri kwamba kuna haja ya kuitazama kesi hii kama kesi yenye maslahi makubwa na umma. Lakini ambalo lingine tumelisisitiza ni matakwa ya sheria kwamba kila kesi itwapo mahakamani inatazamwa kwamba inapaswa kupata mtazamo wa umma, kwa maana ya inapaswa kusikilizwa kwenye eneo la wazi ili umma uweze kufuatilia kesi hiyo. Sasa wananchi wanapotoka Loliondo zaidi ya kilomita 400 alafu wakifika hapa waambiwe ukumbi hautoshi, kwa hiyo wengine subirini nje waingie wachache, manake hapo tu umevunja sheria kwa kuwanyima wale watu kuingia, lakini pia reasonably wale watu wataumia kwa sababu wametumia gharama kuja mahakamani. Kwa hiyo hizo ndizo hoja ambazo tumekuwa tukisisitiza. Ukiacha hili kubwa la wagonjwa, kuna mtu ana chuma mguuni, manake tukiacha ile chuma iendelee kukaa pale, kuna namna inaweza ikasababisha matatizo mengine, manake gereza litatafsiriwa kwamba eneo la kwenda kutengeneza magonjwa kwa watuhumiwa. Lakini la mwisho ambalo tumelisema, yule mtu aliyekufa ana haki ya yule aliyehusika kufanyiwa kile ambacho sheria inaelekeza. Sasa kama unawakamata watu zaidi ya 20 na aliyerusha mshale ni mmoja, unachelewa kufanya upelelezi, maana yake mwisho wa siku utafanya upelelezi baada ya muda unaouona wewe ni sahihi, utakuja kumpata aliyehusika, maanake hawa wengine wote utakuwa umewanyima haki na utakuwa umewaumiza na utakuwa umewanyima kukaa na familia zao na utakuwa umewavunjia katiba kwa maana ya haki ya kuwa na uhuru ya you see. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza kwenye kesi hii ambayo tumekuwa tukieleza mahakama, na bahati nzuri mahakama imekuwa ikisisitiza, na leo hakimu amekwenda mbali zaidi na kutoa amri kwamba kwa tarehe nyingine ya kesi hii tarehe 8 jamhuri wawe na majibu yanayoeleweka kuhusiana na huu wimbo ambao wamekuwa wakiuimba upelelezi kutokamilika.